Mtazamaji, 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 hiyo ni mara ya ngapi na kuita? Kama vile wahenga walisema, ukiona vyaelea jua vi majini. Pia walisema mtaka cha mfunguni sharti ainame, iwapo lazima liwe nalo lazima liwe. Kama nilivyokuahidi, tumetembea mimi pamoja na mpiga picha wangu zaidi ya kilomita 750 kutoka jijini Nairobi. Ilituchukua takriban masaa 12 tukitembea kwa mguu mpaka tukafika hapa kijijini ambako tumekuja kumtafuta jamaa moja, jamaa ambaye amekuwa akihusika na uuzaji wa pombe haramu. Kulingana na wanakijiji, wanamwogopa sana jamaa huyu, jamaa ambaye anaitika kama vile Master ama kwa jina lingine Rubani. Kabla ya kuweza kuzungumza na Rubani, ilitulazimu kuanza kuongea na wanakijiji ili tusikie wanamjua Rubani kivipi.
Master ni mtu tunaogopa sana huku, sana sana.
Master ambaye mnauliza kumhusu mambo yake ni mtu mubaya.
Master hawezi kunywa maziwa ya ng'ombe. Anakamuanga jirafu.
Master tunamtambua, huwa hatubanji stori zake yani.
Twajiuliza, kwani huyu master ni nini ako nayo ya sisi hatuwezi kunini?
Ungana nami kwenye sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu ambako tutazungumza na wanakijiji, tuzungumze na wanapolisi na pia baadaye tutaweza kuzungumza na rubani mwenyewe.
Pikangi pombe but mimi ukunywa. Lakini sipikangi pombe huku. Umeona pombe huku?
Tusikie, je, mbona anauza pombe hii haramu? Jina langu mimi ni Muhammad Halali. Kulingana na wale walishai kupatana na ya Master ama kumsikia, walitupatia hadithi za kutushangaza. Wengine walisema ya kwamba Master ana sauti ya kuogofya ambayo inaweza kurudisha nyoka pangoni. Wengine walisema Master alishawahi kupigwa risasi 17 hivi na akazimeza zote. Wengine walituambia Master alishawahi kumuinua ndovu mzima akiwa peke yake. Wengine walisema ya kwamba Master alishawahi kupokelea masomo ya Shaolin Temple na Kung Fu nchini huko China. Wengine pia walisema kwamba Master alishawahi kupokea masomo ya ujeshi kule nchi Israeli.
Walisoma na Babustik na Wachagli na huyu mwingine anaitwa Jack Chang, Jack Chang ama anaitwa nani?
Master, kulingana na watu waliosoma zaidi, wanasema ya kwamba Master ni jina ambalo linatumika kumwonyeshea mtu aliyebobea zaidi katika kazi anayoifanya. Kulingana na mtangazaji wa sinema za kivita DJ Afro, Master ni mzee mzee kabisa ambaye hukuwa pale kwenye Shaolin Temple na anawafunza vijana wadogo Kung Fu na vita.
Na hiyo jina rubani, kulingana vile watu wanasemaga, ati aliwahi enda kwa jeshi, alikuwa dereva wa ndege za jeshi, alafu akapotea. Sasa ndio maana anaitwa rubani.
Kulingana na watu waliosoma zaidi, maprofesa, madaktari na walio na masomo ya hali ya juu, walituambia ya kwamba rubani ni jina linalopewa mtu aliyebobea na aliye na ujuzi wa kupeperusha ndege kutoka chini hadi juu angani. Tukajiuliza, je, mbona Master akajiita rubani? Pia tulijiuliza jina lake halisi ni nani? Na wewe, kulingana na wewe, unafikirianga ama unasikianga hii jina rubani ama master alitoa wapi hii majina? Kwa sababu yeye haitwi master.
Okay, kulingana na mimi vyenye najua hii mambo ya rubani, Master alikuwa mwanajeshi.
Ehe. Ehe. Eh.
Alikuwa mwanajeshi. Akapotea huko juu ya kuuza hizi bunduki. Huko akiwa huko kwa serikali alikuwa anaua sana.
Alikuwa anaua.
Alikuwa anaua sana. Sasa juu ya hiyo mshtuko ama hiyo kuogopwa, akaachishwa Sasa anakujanga anajiripishia huku.
kazi.
Akasema sasa kutoka hiyo siku atakuwa akinyanyasa wanakijiji na pombe.
Mtazamaji, tuliamua liwe liwalo, hata master ama rubani ajifiche katika shimo gani, lazima tutaweza kumtoa.
Hata mabibi zetu, hata ikifika usiku sisi hatutokangi. Kama mimi hata familia yangu inaweza lala njaa. Juu ukisikia tu usiku hakuna hata nini, hata sukari, hata ili tukunywe chai bila sukari. Huyo mzee tunamuogopa sana.
Kwa sababu sisi kama wazee, kama mimi kijana ule wangu mzee akaweza kumalizwa na hii pombe ya master. Sasa sisi manasidwa, manauliza, si serikali maingilie kati ili waweze kumaliza huu master. Isipokuwa kama sisi tulipigana Mau Mau na tukaweza kufukuza mkoloni, kwa nini master asikasikwe? Kwa nini master asikatiwe baloni? Kwa nini master asikatiwe baloni? Twauliza, twauliza, twalilia serikali iswe kusika huu master kwa sababu ameharibu watoto yetu. Mimi ni mzee, niko na miaka 97. Ile nimebakisha hii dunia ni kidogo sana kuliko ile nimekaa, lakini siwezi taka kuona tena mtoto yangu anaishia tena kwa pombe, ama mtoto ya mtoto yangu, ama mtoto ya mwingine kwa sababu ya master. Master ni lazima aweze kusikwa, master atiwe boroni na ikio thĩinĩ tondũ tũrĩ anogu. He has killed, yes, mamusike, mamusike, mamusike.
Tuliuliza wengine kuhusu master, lakini wengi wao walikataa kumzungumzia, wengine wakitoka mbio.
Habari yako?
Salama sana.
Sisi ni wanahabari, tunachunguza kuhusu master ama rubani.
Wewe huko hatuongeangi kuhusu master, unataka nikufe?
Eh?
Master ni distributor, yani ni baba yetu, yani ametulea, yani. Hayo venye tu umesema unatushikia kijaba, yani tukajua.
Ana distribute nini?
Haya safi. Huwa anachapa tu babizi tu, yani anaweza kunyulia tu, ukimlipa tu ananyulia tu watu yani. Yani ni baba yetu tu huyo. Master yani hata huwa anauza pombe yani.
Ako na mabude.
Yani master tu, yani unasikia kuna mabude, yani huyu ni mjeshi yani, huyu ni master yani.
Sisi tumekasirika sana kama wamama hii kijiji, kwa sababu huyo master mnasema ametuharibia watoto yetu, ametuharibia mabwana. Mabwana zetu transformer silisima hazifanyi kazi. Akikuja kwa kitanda analala bu kama mlaba. Sisi tumekasirika sana, hatujafurahishwa hata kidogo. Kwani tunasagaa G4S wa serikali wakuje wasike huyu master, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa nini. Na tunasikiaga huyo ni master mbaya sana, kwa sababu alishawahi kupigwa risasi 17 akamesa. Kwa hivyo ni mtu mbaya sana.
Tulitaka kuzungumza na chief wa eneo hili ili tujue mbona hawajaweza kumshika master, lakini juhudi zetu zilipotelea chini. Hivi ni baada ya kumpata chief mwenyewe akiwa amelewa chakali, jambo ambalo linasemekana aliweza kulewa kwa huyu huyu rubani ama master.
Mzabibu.
Habari yako chief?
Habari ni wewe, usiniulize maswali.
Sisi ni wanahabari, tumekuja kuripoti. Tunataka kuuliza, je, master ni nani?
Masa ni wewe, masa ni wetu. Hapana, usiguze masa wangu wewe.
Tumepatiwa habari kwamba wewe ndiyo chifu wa eneo hili na umelewa saa hii asubuhi. Mbona umelewa?
Mimi si chief, mimi ni serikali na ni dhati pombe ya dhati.
Nani anawauzia?
Kwani masa msiguze masa wanahabari. Na hata wewe utauliwa, hata wewe utauliwa kwenda na huko.
Kwa hivyo tusiguze master.
Masa bana.
Mtazamaji, amini usiamini, huyu aliyelala hapa chini hivi ndiye chief wa eneo hili. Amelewa chakali, Na amini usiamini mtazamaji, alipolewa ni kwa huyo huyo master. Swali ni je, kwani huyu master ndiye nani?
Sisi ni muzabibu. Master ni mkulima. Na tena sijui Masai.
Tunashtuka vivyo hivyo ulivyoshtuka mtazamaji. Sasa wewe kama mzee wa nyumba kumi unamtambua master?
Master namtambua sana. Master ni mwanaume mwenye aliinua ndovu
Master kainua ndovu
peke yake. Master hawezi kunywa maziwa ya ng'ombe. Anakamuanga jirafu.
Master anakunywa maziwa ya jirafu.
Anakunywanga maziwa ya jirafu. Huyu master alikuwa anaamuka saa 9 anakamua ng'ombe na huwezi muuliza.
Ng'ombe za nani? Za Akiwa peke yake?
Za kijiji. Akiwa peke yake.
Mtazamaji, baada ya kukuruka karaza safari refu, safari iliyojawa na uchovu mwingi na iliyotugharimu sisi kuhatarisha maisha yetu, safari na iliyochukua takriban masaa 17 hivi, tuliweza kufika maeneo ya Master. Maeneo haya kwenye hiki kichaka, amini usiamini mtazamaji, ndiyo mahali na ambapo jiko kuu la Master liliko, jiko na ambalo anapikia pombe hii haramu. Hata baada ya sifa tulizopewa kuhusu Master, jinsi anaogofya, tuliamua liwe liwalo, lazima tutaenda na tutapatana na huyu Master, na lazima tujue huyu Master je, ni nani? Ungana nami. Ushawahi kupatana na huyu Master moja kwa moja?
Hata si mara ya kwanza ama mara mbili. Master hata kwenye anauzia hii maneno yake, hii pombe yake najua. Ni kwa kichaka fulani.
Na kwani wanapolisi wanasemanga aje kumuhusu?
Huyo haezi guzwa. Huyo haezi guzwa hata na polisi. Pesa ako na mingi sana.
Ako na pesa.
Anaenda anawachotea, anafanya biashara zake.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, sasa hivi ndio tunaelekea katika maeneo rasmi ya Master ama rubani. Ni kwenye hiki kichaka ili tuweze kuona kama tutawezana kupatana na yeye ama itakuwaje. Hata baada ya sifa alizopewa Master, sisi hatumuogopi na tumeamua kuhatarisha maisha yetu. Ni kwenye jaramadia la pombe. Mimi ni Mohamed Halali. Iwapo hatutatoka kwa Master, basi mtanikumbuka. Ndio tunaelekea katika maeneo rasmi ya Rasta hapa hivi. Kwa hivyo mpiga picha wangu utaweza kuandamana nami ili tuweze kumtafuta Master. Kuja. Mtazamaji, hayawi hayawi mwishowe yamewa, na baada ya siku refu baadaye tumefika kwenye maeneo ya Master. Sasa hivi tunataka tuwe na mazungumzo ya moja kwa moja na Master ili tusikie mbona anauza pombe haramu ambayo inaofanya wengi kupotea macho. Habari yako Master?
Salama sana.
Kabla tuanze, sisi ni wanaripota kutoka TV ya mrkkmwenyewe na tunazungumza kwa sababu tumekuwa tukisikia kukuhusu. Sasa tunataka tujue majina yako kamili ni nani?
Umeambiwa unaitwa aje huko nje?
Huko nje wanasema wewe ni Master ama rubani.
Wewe jua naitwa Master. Unataka kupeleka jina yangu wapi?
Master, tungetaka kujua kama ni ukweli ushawahi kupigwa risasi 17 mwilini.
Na kama mtu amepigwa risasi. Ukiniangalia hivi nakaa nimepigwa risasi.
Hapana. Pia kunao walisema ya kwamba ulishawahi kuchomwa na uji moto kwenye uso wako. Je, ni ukweli?
Mtu akichoma na uso ukaa hivyo nimekaa. Mbuni niangalie vizuri. Ama nikuchome? Nikuchome tuone venye unaweza kaa.
Swali lingine master, pia wengine walisema ya kwamba uliwahi kusomea nchini Israeli. Ni ukweli au la?
Sijawahi toka huku kamwe. Sijawahi toka huku. Nani huyo amekwambia? Nani huyo? Niambie ni nani?
Siwezi kumtangaza jina lake hapa hivi.
Okay.
Haya, swali ambalo limetuleta hapa. Je, master, ni ukweli wewe unauza pombe, unapika na kuuza pombe haramu ambayo inawafanya vijana wengi na wazee kupotea macho na transformer zao kuzima? Ni ukweli au si ukweli?
Umetumwa ama?
Sijatumwa.
Sipikangi pombe but mimi ukunywa. Lakini sipikangi pombe huku. Umeona pombe huku? Sipikangi. Mimi ni kuishi tu na huwa nakunywa pombe tu.
Na mbona unaishi mahali hapa ambapo panasemekana ndipo pombe inapikiwa?
Umeona pombe mahali? Na kuuliza umeona pombe mahali? Mimi naishi tu hapa kwa kichaka kwa sababu sina kwetu. Nilifukuzwa kwetu. Ndio maana naishi tu kwa kichaka tu. Lakini najua mahali inapikwa, lakini si mimi napika.
Lakini mbona watu wanasema wewe ndiye ambaye unapika hiyo pombe? Je, mbona watu wanasema ni wewe kama sio wewe?
Mimi sijui kwa nini watu hutaka kuingilia maisha yangu, na mimi ili hali sina ubaya na mtu. Mimi naishi tu na survive huko kichaka, mimi hukula vitu tu na kula wanyama huku, lakini pombe sipiki. Yeah.
Na mbona umechagua kuishi hapa kwenye kichaka?
Nimekwambia sina kwetu. So place tu niko na amani ni huku. Alafu nikaanisha na wanyama huku niko sawa. Simba sisi ni marafiki.
Kuna mtu alisema ya kwamba ulishawahi kuinua ndovu ukiwa peke yako. Ni ukweli au la?
Sijawahi jaribu lakini naweza inua, but sijawahi jaribu. Yeah.
Haya, kuna mwingine pia alisema ya kwamba unakunywanga maziwa ya jirafu. Ni ukweli au la?
Nani huyo aliniona? Aliniona huyo anasema mimi sijawahi, la hasha, sijawahi toka kwa hii msitu. Yeah. So natoa jirafu mimi hata sijawahi jaribu, lakini mimi hukunywa maziwa ya ng'ombe. Usitaki kujua kwenye natoa, but mimi hukunywa maziwa ya ng'ombe.
Okay, mtazamaji, kama unavyosikia hiyo ni story ya Master. Na hii majina Master na Rubani ulitoa wapi?
Master kwa sababu wakati nilikuwa najiweza, wakati nilikuwa kijana mimi nilikuwa master of ceremony. Sasa nafikiria watu hutoa hiyo master, mimi nilikuwa master of ceremony.
Na Rubani linatoka wapi?
Rubani nilikuwa na dream ya kukua kuendesha nini, kuendesha, lakini mwalimu wangu wa chekechea aliolewa, so sikusoma, but nilikuwa nataka kuwa pilot, nikajiita rubani.
Okay. Kwa hivyo wewe uuzi pombe kabisa, uuzi pombe.
Siuzi. Siuzi.
Master, pia kuna wanakijiji wengine ambao waliweza kusema ya kwamba wewe uko na mabuduki ambazo umezificha. Je, ni ukweli au la?
Buduki sina, but kuna buduki niko na ile kubwa inajiitanga mzinga. Kwa hii msitu nalea nyuki kwa sababu nimeweka kwa mzinga. Hivyo niko na mzinga, hata ukiingia umeona tu mizinga mingi za nyuki.
Kwa hivyo huna buduki.
Sina buduki, lakini ukileta shida nitadili na wewe.
Ulishawahi kukatwa na shoka mgongoni?
Unaniona na alama? Unaniona na alama wewe? Umemaliza na mimi? Unanipotezea wakati. Umemalizana na mimi? Hebu niingie hapa kidogo nakuja. Ningoje hapa.
We. Piga picha. Piga picha. Tutoke, tutoke mbio, tutoke mbio. Hapa hatuwezi kaa. Inua, inua, inua kamera, inua kamera. Kamera. Hatuwezi mgoja, hatuwezi mgoja. Kuja, kuja twende, kuja twende. Kimbia, kimbia, kimbia uka. Mtazamaji, huyo ndiye master. Na alipotuambia kwamba anataka alafu atarudi, tuliogopa na tukapotea na mwanapicha wangu. Weza kupatana na mimi kwenye sehemu ya pili ambapo tutaweza kuongea na wanapolisi na pia watu wengine. We doka tothie, doka tothie, doka tothie. Unasimama hapo bana. Guy. Labda ameendea bunduki. Harakisha, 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 harakisha.